Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmi Allah salatan wa salaman daimain bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lahzatin alf marra. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, turejeshe tena shukrani kwa Mola Tabaraka wa Taala kwa kuweza kutufikisha katika wiki nyingine miongoni mwa mawiki ambayo umri wetu unakwenda ndani. Tunamwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala ajalie wakati wote unaotupitikia uwe ni wakati ambao tunaweza kufanya mambo yanayokuwa ni sababu ya sisi kukurubiana na Mola Subhanahu wa Ta'ala katika kila lahadha inshallah. Tukiendelea na darasa zetu za baada dhuhuri, ikiwa tumezungumzia milango kadha wa kadha yanayofungamana na masala ya swala za sunna na swala za fardhi, na baadaye tukazungumzia mwisho katika salatul khawf, tukaeleza zile sampuli za salatul khawf kwa sampuli zote tatu ambazo zinawezekana kufanyika, na tukaeleza namna gani unaweza kuswali swala kama zile. Leo tutazungumzia mlango wa mambo ambayo yanatakikaniwa Muislamu anapokufa afanyiwe. Mambo gani ambayo Muislamu anapokufa yanatakikaniwa afanyiwe? Ambapo ni mambo manne. Anasema faslun wa yalzamu fil mayiti arba'atu ashiya: ghasluhu wa takfinuhu wassalatu alayhi wa dafnuhu. Haya ni mambo ambayo ni lazima kwa kila Muislamu anapokufa ama roho yake inapotoka afanyiwe, na wanaolazimika kufanya mambo haya ni Waislamu ambao wako hai, na wajibu wake ama faradhi wake ni fardhu kifaya. Na kabla hajaingia katika kueleza mlango huu, kuna mlango mdogo ambao unazungumzia kuhusu masala ya albibas, mavazi. Anasema wayahrumu ala rijali lubsu alhariri watakhattumu bildhahabi wa yahillu lilnisa wa qalilu aldhahabi wa kathiruhu fi at-tahrimi sawa wa idha kana ba'du thawbi ibrisaman wa ba'duhu qutnan au kattanan jaza lubsuhu ma lam yakun al-ibrisim ghaliban. Anaeleza baadhi ya nguo fulani ambazo kwamba hazitakaniwi kwa Waislamu kutumia. Wa yahrumu ala rijali lubsu al-hariri, ni haramu kwa wanaume kutumia hariri, na vile vile ni haramu kwa mwanamume atakhattumu bidhahabi, kutumia pete ya dhahabu. Wa yahillu dhalika linnisa, na hizo ambazo kwamba zimetajwa zilizokuwa hazifai kwa wanaume ni halali na zinafaa kutumia kwa wanawake. Wa qalilu dhahabi wa kathiruhu fi tahrimi sawa, na dhahabu kidogo na dhahabu nyingi katika kuitumia ni sawa sawa. Maana yake ni kwamba maadamu tumeambiwa kwa mwanamume haifai kutumia dhahabu, basi sawa iwe ni nyingi ama iwe ni kidogo, ni haramu kutumia kwa mwanamume. Na maadamu tumeambiwa ni halali kwa wanawake au kwa mwanamke, basi dhahabu kidogo na dhahabu nyingi fil hilli sawa, yote ni sawa katika kuwa ni halali kwa mwanamke. Shahid hapa tumezungumziwa vitu viwili. Jambo la kwanza ni nguo fulani ambazo kwamba hazitakikaniwi kutumia kwa wanaume. Ni haramu kwa mwanamume kutumia nguo ambayo imetengenezwa na alharir. Harir ni kitu fulani ama ni mada fulani miongoni mwa mada ambazo zinaweza kutengenezewa nguo na ziko katika ulimwengu zinatengenezwa. Mimi sijui wala sijaziona na pengine nimeona lakini sikuijua. Kwa ufupi, haya ni masaili ambayo kwamba yako katika vitabu tunakariri. Kuna zile ambazo kwamba tunaweza kuziona au kuna yale masaili ambayo yanaweza kuonekaniwa na tukajiepusha nayo ama tukayafanya yale ambayo ni ya kufanywa. Na kuna baadhi ya masaili japo si mengi, unaweza ukasikiliza kwamba jambo fulani na ahkamu fulani, lakini ikawa ni mujarrad ya kwamba ni vitu vilikuwa wakati wa wanazuoni waliokariri masala kama haya, lakini kwa zama hizi zetu yakawa yameondoka. Shahid, bado harir ni katika anwa za mavazi au za mada ambazo zinaweza kutengenezewa nguo kama vile alqutn, pamba na mada zingine, na hariri nayo ni miongoni mwa mada ambazo zinaweza kutengenezewa nguo. Kwa hiyo ikiwa umeona nguo imetengenezwa na hariri, kwa mwanamume ni haramu kutumia nguo iliyotengenezwa na mada kama hiyo. Na wanasema wanazuoni kwamba hariri ni uzi fulani ambao kwamba unatoka kutokamana na mdudu fulani, kama vile ambavyo yule bui anaitwa ankabut, wakati akitembea anaweza kutoa ule uzi ambao unatengenezea shabaka, na vile vile huyu ni mnyama mwingine ambaye anaweza kutoa hariri, maanake akitoa ni uzi ambao unang'ara kama rangi ya dhahabu. Kwa hiyo hiyo ndio hariri kwa kiasi ilivyoandikwa katika vitabu. Ashahid, kutumia hariri au kutumia nguo au kuvaa nguo ambayo imetengenezwa na hariri au masbugh ama imetiwa baadhi ya vitu kutokamana na hariri, ni haramu kwa mwanamume kutumia nguo kama hiyo. Wayahilu dhalika linnisa, kwa wanawake ni halali, wanafaa kutumia. Vile vile baadhi ya wanaume wanatumia pete za dhahabu, hilo ni jambo ambalo ni haramu na halitakaniwi. Wayahrumu ala rijali atakhattumu bidhahab, ni haramu kwa mwanamume kutumia pete ya dhahabu. Kama yahilu dhalika linnisa, kama ambavyo kwa wanawake jambo kama hilo ni halali, wanafaa kutumia. Anasema wa amma idha kana ba'dhu thawbi ibrisaman wa ba'dhuhu qutna au kattanan jaza lubsuhu, ama ikiwa nguo imetengenezwa nusu imetengenezwa na ibrisi. Ibrisi ni sampuli ambayo ni afadhali nzuri zaidi ya hariri. Hariri ziko kwa aksam, kama ambavyo thawaa hizo dhahabu ziko kwa aksam tofauti tofauti. Kuna dhahabu ambayo ni safi, kuna dhahabu ambayo kwamba bado ni kham, kuna dhahabu ambayo bado ni mashbuh, lakini mwisho kuna dhahabu ambayo ni safi. Kwa hiyo hii hariri vile vile kuna ile ambayo ni namba ya kwanza, namba ya pili, namba ya tatu wa hakadha. Kwa hiyo ile ambayo kwamba ni aghla au ahsan na afdal inaitwa al-ibrisim, ni ibrisim inaitwa hiyo. Kwa hiyo anasema ikiwa nguo imetengenezwa lakini imetengenezwa na mada tofauti tofauti, nguo imetengenezwa na pamba au imetengenezwa na katani. Katani vile vile ni sampuli fulani ambayo unaweza kutengenezea nguo. Kuna zile kamba ambazo zinaitwa kamba ya kitani au kamba ya katani, Allahu aalam. Shahid ni mada fulani vile vile unaweza ukaitengeneza na ikawa umepata kitu cha kutengenezea nguo. Ikiwa nguo imetengenezwa nusu na pamba au nusu na katani na nusu imetengenezwa na hariri, basi anasema inafaa kutumia nguo kama hiyo, kwa sababu haikuwa kwamba inafaa kuitwa kwamba ni nguo ya hariri, kwa sababu imetangamana na vitu vingine. Ma lam yakun al-ibrisimu ghaliban, lakini sharti yake ni isiwe ile hariri ndiyo nyingi. Mathalan, thuluthi mbili ya nguo imetengenezwa na hariri na thuluthi moja iliyobaki ndio imetengenezwa kama na pamba au na kitu kingine. Sasa itakuwa haifai kutumia kwa sababu nguo yenyewe ghalaba fihi alharir, hariri imekuwa ni nyingi. Shahid, huo ni mlango mdogo ambao tumependa kuupita pia katika baadhi ya masala ya albibas. Tukiendelea na mlango ambao ndio tunazungumzia leo, ni mambo ambayo yanalazimu kufanyiwa maiti anapokufa. Wayajibu ala almayiti arba'atu khisal, mambo ambayo ni lazima kwa maiti ni mambo manne, ni ghasluhu wa takfinuhu wassalatu alayhi wa dafnuhu. Maiti anapokufa au mtu anapokufa ni lazima afanyiwe mambo manne, na tumesema huu ni wajibu, sio kwamba ni wajibu juu ya maiti, kwa sababu maiti tayari faraka ruhuhu aljasad, roho yake ishafarikiana na mwili wake. Walmaitu huwa man faraka ruhuhu aljasad, au walmautu mufaraqatu ruhi aljasad, kufa ni roho kutoka katika mwili. Sasa unapokuwa roho yako ishatoka katika mwili unaitwa almayit, ay man faraka ruhuhu aljasad, mtu ambaye roho yake ishatoka katika mwili. Sasa unapokufa kuna mambo fulani ambayo ni lazima ufanyiwe na sio kwako wewe uliokufa. Haya ni mambo ambayo ni lazima kwa al-ahya wujuban kifaiyan au fardan kifaiyan, ni wajib kama fardhu kifaya. Wa huwa ma idha fa'ala al-ba'd saqata al-haraju 'an al-baqina. Wanasema taarifu ya fardhu kifaya ni kullu muhimmin lid-din qusida husuluhu min ghairi nadhari ila fa'ilihi. Jambo la fardhu kifaya ni jambo ambalo ni muhimu katika dini, ambalo limeekewa au limetakaniwa kufanywa bila ya kuangaliwa ni nani Anayetakiwa afanye yoyote katika Uislamu ambaye ni mukallaf akifanya, basi jambo kama hili huwa limeanguka. Sasa maiti anapokuwa roho yake ishatoka katika mwili, ni lazima afanyiwe mambo haya manne. Jambo la kwanza ni ghasluhu, ni kuoshwa. La pili ni takfinuhu, kukafiniwa, na la tatu ni as-salatu alayhi, kuswaliwa, na la mwisho ni dafnuhu, ni kufanya nini? Ni kuzikwa. Haya ndio mambo manne ambayo ni lazima maiti afanyiwe: aoshwe kwanza, alafu akafiniwe, alafu aswaliwe, alafu azikwe. Inshallah hayo mambo manne katika durusi zinazokuja tutaieleza kwa kiasi ya ufafanuzi wa ziada inshallah. Leo tunafungua tu kulingamana na wakati, inshallah tutakomea hapa.